Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Diana Ben na director akiwa Lameck. Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Meryprisca Mahundi amechukizwa na kitendo alichokifanya Imani Mussa ambaye ni fundi wa mradi wa maji Kyenda unaotengenezwa katika wilaya ya Ngara mkoa wa Kagera kwa kudai kuwa ametaka kupoteza msafara wake baada ya kushindwa kumpeleka kwenye eneo lenye changamoto ya miundombinu ya maji iliyoharibika na badala yake akampeleka sehemu ambayo iko sawa. Baada ya kubaini hali hiyo, ameagiza fundi huyo kushikiliwa na jeshi la polisi huku akitoa wito kwa watumishi wote kuwa ni mwiko kupoteza kiongozi.
Mbili zimetengenezwa sasa hivi zinatoa maji.
Baada ya hapo mimi nimepewa maelezo kwa sababu maji
Na nani? Nani amekupa maelezo?
hawa mainjinia na fundi mwenyewe kwamba maungio ndio huwa yanafunguka, sio kwamba ni bomba zinapasuka. Kwa hiyo pale ambapo kuna maungio ndio huwa panaachia maji yanaanza kumwagika. Nikamwambia mimi sasa sielewi kwa, na wananchi hawajui kwamba ni maungio, wanajua ni mabomba ni bomba limepasuka, kwa sababu toka kule pale imeshapasuka kama mara tatu.
Ni maungio au ni bomba limepasuka?
Tumeshakuta maji yanamwagika mara tatu. Kwa hiyo tunafikiria kwamba ni bomba zimepasuka, lakini fundi yeye anasema ni maungio yamefanyaje, yameachia.
Je, ametengeneza hayo maungio?
Haya, amesha yatengeneza.
Mheshimiwa Mbunge,
Mheshimiwa Waziri,
kama kuna kitu kinanikera ni kukoludi na kuanza kutengeneza uongo. Yaani hapo tutaharibiana mudi na tutaachana vibaya. Mimi nimekuja kufanya kazi, sijaja kusetiwa. Na hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kuniseti mimi. Na akili zangu zote. Sasa usiwe tena mwepesi wa kutaka kwanza kudanganyika na hawa wataalamu wetu, kwanza tena kunitengeneza mimi. Sitengenezeki kirahisi.
Fundi yule pale
Kwa nini fundi amfuate mheshimiwa diwani aanze kumwambia kule kumetengenezwa wakati hakujatengenezwa? Na kwa nini mnilazimisha kuja huku na wakati kule DP nyingine tumeziacha? Kama ni swala la kupasuka mabomba, kama ni swala la kufungua kwenye viungo, si ungeona? Mimi unafikiri ninavyosema kwamba twende kwenye ambazo hazitoi maji na maana gani? Si tuone hali halisi ili je tuone kwa pamoja ni viungio, ni bomba limepasuka, ili tuweze kujua tatizo lililoko huku ni kitu gani. DM, wewe ndio umetoa hizo taarifa?
ni
Sio mimi.
Ni nani?
huyu fundi kule, yule pale fundi yuko pale, yule fundi kule nyuma.
Wewe ndio unataka kusumbua msafara wangu?
Hapana mheshimiwa.
Kwa nini unaniumbisha?
Hapana, yani alichotoa mheshimiwa diwani amesema kwamba vituo vinne havitoi maji. Mimi tangu asubuhi ndio.
Yeye ni mwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo haya anayoyasema anawasemea wale ambao hawapati maji.
Ndio, lakini
Na wananchi wako hapa, Mheshimiwa Waziri, wanaotumia maji haya na DP hao wanaozifahamu wako hapa.
Mheshimiwa DC, hebu afande usilia akamweke undani, nitamkuta huko mchana.
Yes.
Wewe ukatusumbua sisi, tunakuja kufanya kazi afu unataka kutuseti sisi.
Ondoka na huyo.
Na nipende tena kuongea, mwiko kumdanganya kiongozi, mwiko kupoteza msafara. Hauna sababu ya kuongea uongo kwa kiongozi. Sisi tunapokuja huku hatuji kumsulubu mtu yoyote, ila tunakuja kuendelea kufanya mashauriano na wenzetu ambao mpo huku mnafanya kazi. Nimesikitishwa na kile kilichotokea pale juu, kwa sababu lengo la kutaka kuiona DP ambayo haitoi maji, tuone sababu ni nini. Unasema maji yana pressure ndio maana mabomba yanapasuka. Na mimi ningeshuhudia hiyo situation, maana yake nini? Ningeweza na mimi kushauri kama mabomba ya plastiki yameshindikana, basi tuangalie uwezekano wa kuwafungia wananchi mabomba ya chuma, ili hiyo pressure inapokuja iwezekane kufanikiwa maji yakaenda kupita bila kuleta athari yoyote. Lakini sasa unakutana na fundi mongo, fundi anataka kuzibaziba matatizo ili aendelee kubaki na matatizo yale na wananchi. Yeye kule anaripoti maji yanatoka wakati maji hayatoki. Na sisi lengo la wizara ni kuhakikisha kuona kwamba kama vimejengwa vituo 20 vya kuchotea maji, vyote lazima vitoke. Tuendelee kushirikiana kufanya kazi kwa uaminifu na uweledi. Tuache kuwa waongo waongo. Viongozi wa kudanganywa awamu hii hawapo. Wote tunafanya kazi tukiwa na full awareness, unafahamu unachokifanya.